Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka kusema kwamba tangia asubuhi kama ambaye amewahi Sunday School, wamezungumzia mambo ya Mungu mazuri sana. Imefika mahala akasema kwamba mbona ujumbe ameshaufundisha, sasa na mimi niende nikafanye nini? Ujumbe ambao walikuwa wanaongelea ni habari ya baraka, kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ameuliza pale swali, akasema kwamba kwani watu ambao wamepokea baraka za rohoni kuna umuhimu kupokea baraka za mwilini? Amen. Lakini mtumishi wa Mungu kasimama kajibu, kataja kifungu cha kwanza, kaja kataja kifungu cha pili. Sasa alipotaja kile kifungu cha pili, kasema sasa hapa anaendelea kufafanua, kasema basi ameshamaliza, nikifika labda nitasema ni basi tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo ametaja kitabu gani? Sunday school wale. Acha kile kifungu cha kwanza, kile kitabu cha kwanza cha pili yake. Na soma. Soma yote.
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribia watu kama hao, ili tuwe watenda kazi pamoja na kweli. Na niliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe, nasi pia twashuhudia, nao wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Na alikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu, lakini natarajia kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Amani kwako. Rafiki zetu wakusalimu. Wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina lake.
Baba, katika jina la Yesu, hakika wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Mpaka tulipoingia imani mwako Mungu ame. Tazama, ni wakati mwingine tena mzuri Baba, tuko mbele ya uso wako Mungu wetu mtakatifu, tunaenda kusikia kila ambacho Mungu umetuandalia ndani ya wiki nzima.
Sasa tunaalika Roho wako Mtakatifu akatufungua ufahamu ili tuweze kupokea kila ambacho Mungu umetuandalia ndani ya wiki nzima. Baba yangu mtakatifu wa mbinguni, neno hili ni lako na watu ni wako, maana watu hawa ni wa thamani mbele za uso wako. Baba, ukaachilie roho ya hekima na maarifa. Mungu wa mbingu na nchi, wakujue kwa kupitia neno hili, maana unapojua namna kuishi katika neno hili ndipo nafanya mapenzi yako. Nami nisaidie nitumie kama chombo. Ninakushukuru kwa sababu uweza wako Roho Mtakatifu utatazamia mahali hapa. Ni katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nijue kutoka kwenu. Je, mtu ambaye amefanya vizuri ana uhalali kusifiwa? Ninauliza kwenu, mtu ambaye amefanya vizuri kazi, je, ana uhalali wa kusifiwa? Na amen. Nami leo nasema kwamba kuanzia asubuhi mpaka majira haya neno limetembea katika baraka. Sunday school limetembea katika baraka. Sifa limetembea katika baraka. Na mimi leo nasema Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awakumbuke. Hicho ndicho kichwa cha somo. Mungu awakumbuke. Mungu aikumbuke kanisa la Shaddai. Mungu awabariki. Kwa nini nizungumze Mungu awabariki? Mtu akichukua historia ndani ya kanisa la Shaddai, kipindi tuko katika mabanda ya kuku, mchungaji John alikuja leo akiingia mahali hapa akichukua ramani ya mabanda ya kuku na ramani ya sasa tulivyo, atashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kwamba Mungu awainue, Mungu awabariki, maana leo kanisa la Shaddai limekuwa na heshima, maana ameheshimisha mahali hapa. Hata wale wote ambao walikuwa na dharau sasa leo watashangaa, maana leo ambaye walikuwa wanaona kipindi tuko mabanda ya kuku. Na mkumbuka mtumishi mmoja wa Mungu alikuja kutoka Kenya, akawa na tunaita mabanda ya kuku, akasema haya sio mabanda ya kuku, haya ni mabanda ya utukufu. Mungu awainue kwa vile mlivyokuwa mmetia nia, Mungu akawainua. Sasa ni wakati mzuri, Mungu awabariki, Mungu awainue, maana mmefanya kazi nzuri, mmepita kwenye changamoto kali, lakini mmeweza kuvumilia. Sasa ni zamu ya Mungu kuwainua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba katika asubuhi ya leo zimetembea baraka, zimetembea kuinuliwa, zimetembea kubarikiwa. Nikafika sehemu nikasema, inakuwaje sasa nikisimama nitahubiri nini? Nitasema nini? Sasa nikifika nitawaambia watu, jamani, sasa tuombe, tumemaliza ibada. Lakini Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninajua shetani alisimama, aliposimama ili awavunje moyo, tulipoweka bati, shetani akasema bado nitapukutisha, lakini Mungu aliruhusu liwepo. Ni nani mwenye uvumilivu? Wote wakawa na uvumilivu. Mchungaji alivyosema, sasa jamani, tunataka tuweke bati mpya. Kila mmoja akatoa kanga, kila mmoja akatoa hata kitanda, akauza, akaleta vitu mezani. Basi leo liko limepigwa vizuri, na Mungu awainue. Mungu awainue. Bwana asifiwe sana. Hata yule ambaye alikuwa anashika hela, huyu mchungaji akisema mkaka Mwasifu, kuna nini huko? Akasema hela iko kiasi, maana ingelikuwa wengine hela iko ndani.
Wengine wangetumia, lakini Mungu akampa roho ya uaminifu, akakaa na ile hela, hela yote ikaenda sawa sawa jinsi ilivyopangiliwa. Je, Mungu kwa nini asimbariki? Hata yule mtoaji, ni kwa nini Mungu asikubariki? Mchungaji, Mungu akubariki. Ulipotia nia ukasema hakika lazima nimjengee Mungu nyumba, Mungu akawa pamoja na wewe. Hakutaka mtu mwingine aingilie kati, bali kanisa lijenge ili Mungu aweze kulibariki. Sasa leo Mungu anasema pokea baraka za Mungu, Mungu akuinue. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesema mwana wa Mungu, je, yule mtu aliyefanya vizuri, je, ni halali kupewa sifa? Amesema ni halali. Na nyinyi mmefanya uhalali, mmefanya kazi ya Mungu nzuri. Leo naona ofisi iko tayari, kila kitu kiko tayari. Sasa tayari mchungaji wetu anatembea sasa kifua mbele, sio kama yale mabanda ya kuku. Maana waliposema mabanda ya kuku likaja likabadilishwa jina likaitwa mabanda ya utukufu. Sasa leo tuko kwenye utukufu. Mungu akuinue, ila aibu imeshaondoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana alimwandikia Gayo akamwambia, mpenzi, ninaomba ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Ni kwa nini Yohana aliandika waraka huo? Ni kwa sababu Gayo alifanya kazi kwa uaminifu, alifanya kazi kwa uaminifu. Kila alipokuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi kwa uaminifu. Ndio maana Yohana ile hali ya kufanya kazi, kila aliyekuwa anamtuma anaenda kule Asia ndogo, maana Yohana alikuwa Efeso na lile kanisa lilikuwa Asia ndogo. Kila alipokuwa anamtuma kwenye huduma, akienda kule analeta sifa ya Gayo, maana Gayo amemkaribisha, Gayo amemstiri, Gayo amekuwa mkarimu. Maana hata alikuwa kama hana nauli, anampa nauli, anampa malazi ya kulala, anamwambia mtumishi wa Mungu, nenda ukahubiri habari njema. Akitoka huko anarudi mpaka kwa Yohana. Anapofika kwa Yohana anamwambia, hakika mtumishi wa Mungu Gayo yuko kule, ni mwaminifu na ni mkarimu, ametuwezesha. Bwana asifiwe. Yohana hakuweza kutaka kukataa kujizuia, akasema hakika lazima nimwandikie waraka, nimwandikie waraka wa kumfariji, nimwandikie waraka wa kufanikiwa. Ndipo ndo tunamwona Yohana anasema Gayo fanikiwe, na mimi nasema kanisa mfanikiwe. Mungu awainue, Mungu awainue. Sasa mnakwenda kupokea. Ndivyo Yohana alikuwa anamwambia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe. Kama umeyafanya ya rohoni, kwa nini usifanikiwe ya mwilini? Maana hayo uliyofanya ya rohoni lazima na wewe upate ya mwilini. Ninaomba ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana hakutaka kujizuia kwa sababu Gayo amefanya mambo makubwa sana. Watu wanapotoka kule wanakwenda kwa Yohana, anasema hakika mtumishi yule ni mwaminifu, ni mwaminifu mbele za Mungu na ni mkarimu. Tulikuwa tuna nauli, ametupa nauli. Tulikuwa tuna chakula, ametupa chakula, ametusaidia mpaka tumefika mahali hapa. Yohana anakaa na tafakari, kwani mbona yule jamaa amekuwa mzuri zaidi? Kwa nini hata nisiandike waraka wa kumfariji? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mchungaji anapoona mshirika anakuwa mwaminifu, mchungaji hawezi kujizuia, lazima nakwambia Mungu akubariki, na anasema Mungu awabariki, maana heshima ipo ndani ya kanisa Shaddai, heshima ipo. Maana tulipokuja mahali hapa wakasema kwamba watajenga, lakini sasa tumejenga, tumejenga, nyumba inaonekana, hekalu la Mungu linaonekana. Siku ya ramani, walipoleta ramani, ujue kwamba Mungu aliingilia kati katika ujenzi huu. Mchungaji akasimama, jamani, tunataka tusome ramani. Unajua, mwache Roho Mtakatifu afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kipindi wana wa Nasema kama tulikuwa tunaona kama ndoto, lakini kuna wengine ambao hawakuwepo. Haya tunaongea mtu nafikiri kama, lakini kitu ambacho ni live. Bwana asifiwe. Ramani ikataka kufunguliwa. Jamani, tunataka tusome ramani, tuangalie. Solomon akawa ameiagiza kuileta. Mmoja akanyosha mkono, 5,000 hakuna kusoma ramani. Akasema 10,000 isomwe. Sasa Roho Mtakatifu akagawa makundi haya. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliuza friji, watu waliuza godoro, watu waliuza TV, watu waliuza kanda, watu waliuza kila kitu. Bwana asifiwe. Yaani kama unaona ndoto, unaona ndoto kitu kinachofanyika mahali pale, unashangaa, hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Kwa nini Mungu asiwabariki? Kama umetoa kanga yako ambayo ulikuwa unaona labda ni moja hiyo, umeamua kuuza ili nyumba ya Mungu ijengwe, kwa nini Mungu asikubariki? Bwana asifiwe. Haleluya. Milanzi, Bwana asifiwe. Ilikuwa ni timu yetu akina Milanzi, nyingine ilikuwepo akina Baba Musa, timu ilikuwa imegawanyika. Na huyo nani tunaweka kwenye ushindani. Bwana asifiwe. Ndipo tukapata hela ya kuja kuweka msingi mahali hapa. Hiyo imetoka kwa ajili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakaa kwenye marumaru mahali hapa, ofisi imekaa, madirisha ya vioo, hata maaskofu akija wanapiga saluti, wanasema mchungaji, hivi hao watu mmewafanyaje? Wamekuwa hivi. Mungu awainue, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Yohana hakujizuia, anamwandikia Gayo afanikiwe. Gayo naomba ufanikiwe, ninaomba ufanikiwe Gayo, endelea kuwa mwaminifu. Na mimi nasema kwako mwana wa Mungu, endelea kuwa mwaminifu, endeleeni kuwa waaminifu kama Yohana alimwandikia Gayo kwa matendo ambayo ametenda matendo mema. Anasema Gayo, ninaomba uendelee kuwa mwaminifu, ninaomba uendelee kuwa mwaminifu. Na mimi nasema endelea kuwa mwaminifu. Mungu atakuinua, Mungu atakuinua pale ulipo, Mungu atakukumbuka, Mungu atakukumbuka, lazima akukumbuke. Hata unapoingia kwenye maombi, tamka neno mbele za Mungu, umwambie Mungu, kumbuka na mimi sadaka yangu huko mahali pale, sadaka yangu mahali hapa, kwa nini usinibariki? Ninaomba Mungu nibariki, naomba Mungu nibariki, naomba Mungu nibariki. Mungu anasema hapo kuna nini? Hapa kuna akiba gani huko? Kama ulikuwa huna nyumba, nasema kuna mabati na simenti. Peleka, peleka, peleka malaika, peleka, peleka kwa mtu wangu asikae bila nyumba, peleka. Unakuta mtu anajenga nyumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Enda kuwa mwaminifu, nenda kuwa mwaminifu, Mungu atakuinua. Nenda kuwa mwaminifu, Mungu atakubariki. Nenda kuwa mwaminifu, Mungu atakutetea. Nenda kuwa mwaminifu. Hao wanaokuona wakikuja kubarikiwa, watu wana kama ndoto, watu wana kama ndoto. Haleluya, haleluya. Wanaokudharau hawatakudharau tena, wanaokudharau hawatakudharau tena. Maana hata kipindi kile tunaalika labda watumishi wa Mungu wanakuja kuseminisha mahali pale, wanaangalia mabanda ya kuku, wanasema sasa watakuja kujenga lini? Lakini leo wakija watapiga saluti. Hakika hili ni Mungu yuko mahali hapa. Mungu El Shaddai ni Mungu mkubwa sana, maana naona kuna mabadiliko. Wale ambao walikuwa tudharau mabanda ya kuku, leo tunaheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaheshimika. Mungu wetu anaheshimika. Mungu wetu anaheshimika, maana tumemheshimisha Mungu wetu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba uende kwa mwaminifu mwana Mungu, usikate tamaa. Anamwambia Gayo, Gayo mwanangu, naomba ufanikiwe, ufanikiwe kama roho yako inafanikiwa, ufanikiwe na uende kwa mwaminifu, enda kwa mwaminifu, enda kwa mwaminifu. Kilichombeba Ibrahimu ni uaminifu na ukarimu. Bwana asifiwe. Uaminifu na ukarimu ndicho kinabeba imani ya mtu. Unasema mimi ni Yohana akamwambia, wewe uendelee kuwa na uaminifu huo, na mimi nasema endelea kuwa na uaminifu huo, maana roho ya uaminifu ni tunda la Roho, ni tunda la Roho kwa mshirika, ni tunda la Roho kwa mwamini. Maana ukiharibu tunda moja, tayari tunda lote limeoza, lakini ikisimama roho ya uaminifu, ndipo imani inakuwa, roho ya ukarimu inabeba. Ndicho kilichombeba Ibrahimu, akaitwa baba wa imani. Maana Mungu aliposema toka pale akamwamini, aliposema nitolee mtoto akamtoa mtoto Isaka. Sauti ikasema, hakika Ibrahimu, nimeona unamcha Mungu, hakika nitakubariki. Kwa sababu gani? Ya ukarimu. Tunapomuona Mungu alipomwangalia, alipomtokea wale Mungu anamtokea Ibrahimu, amekaa katika mwaloni pale, amekaa na anastarehe, anapiga upepo, anawaza, watu watatu wanamtokea, akasema Bwana wangu karibuni. Hiyo ni roho ya ukarimu, hiyo ni roho ya ukarimu ambayo Gayo alikuwa nayo. Maana alikuwa anaona watumishi wa Mungu wanakwenda, anakimbia kuwalaki, anasema watumishi wa Mungu, mmetoka kwa Yohana, mmetumwa nini? Tumekuja kuhubiri Injili, karibuni mkanawe mule, kama mna chakula kuleni. Roho ya ukarimu ikajaa na uaminifu ukajaa, yale yote aliyofundishwa akayabeba moyoni, akasema haya ndio mapenzi ya Mungu yafanya, maana imani inaongezeka. Pasipokuwa na roho ya ukarimu na uaminifu hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, anataka uende kuwa mwaminifu. Unajua, ngoja nikwambie, haya mabati kuja kuharibika yale ya kwanza, Mungu aliruhusu. Kuna wengine walikimbia akasema hapa haiwezekani. Kuna wengine walivumilia. Bwana asifiwe. Endelea kuwa na uvumilivu huo, endelea kuwa na uvumilivu, endelea kuwa na uaminifu. Waliposema watu change, kila mmoja mimi na bati tatu, bati mbili, bati moja. Mungu akasema yes, hapo yes, malaika mnaona hawa yes. Lazima Mungu anajivunia kwako, anajivunia kwako kile unachokifanya. Shetani, wewe unapenda kuleta mashtaka, unaona kanisa langu, usisogee, usisogee, wala usipeleke roho maskini pale. Ondoka, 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 watu wangu wananiheshimisha mahali hapa kule. Ondoka shetani, sitaki kuleta mashtaka, maana wale watu wananiheshimisha sana kule, wananitukuza. Ondoka, sitaki mashtaka yako. Ndivyo Mungu anavyotuona hapa duniani. Endelea kuwa mwaminifu, mwana wa Mungu, endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa mwaminifu, maana leo ni Roho Mtakatifu ametembea katika baraka. Amini hivyo, amini hivyo, usiangalie kwamba mzee wa kanisa ameongea. Amini hivyo, piga hesabu kuanzia Sunday school zinatembea baraka, kwenye nyimbo zinatembea baraka, neno zinatembea baraka. Kwa nini usiamini? Kwa nini usiamini kwamba ni Mungu huyo? Sio mimi ndio nimesema, huyo ni Roho Mtakatifu amekusudia kulibariki kanisa. Ni Roho wa Mungu amekusudia kulibariki kanisa, lakini unakuwa na moyo mgumu, unashangaa nini? Ungekuwa unashangilia kwamba baraka zinakuja, baraka zinakuja, baraka zinakuja, baraka zinakuja, ukapokea baraka. Mwambie shetani, sikutaki tena kukuona mbele yangu, roho maskini toka. Sasa baraka za Mungu zinaingia, baraka za Mungu zinatembea, pokea hiyo baraka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Uaminifu, uaminifu ni kitu kizuri sana. Ukiendelea kumkumbatia Mungu, unakimbia na kuja madhabahuni, Baba, sina nguo, angalia Baba, sadaka zangu ziko pale, sina nguo, sina chakula. Kuna hapo stone hapo kuna nini? Kuna shati, hamna hata suruali, hamna kanzu. Malaika fanya haraka, mtu wangu anasikia baridi, unashangaa, unapita hivi, unabarikiwa. Haleluya, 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 haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, kuna wengine anashangaa, inawezekana labda kama wana kama ndoto, lakini mtu ukipiga picha Kuanzia tulikotoka mabanda ya kuku, maana ilikuwa ikifika kodi ya nyumba, kodi ya pango. Sasa tufanyeje? Tunahangaika jamani. Shetani alitutesa kule, hata kodi ya shilingi sijui laki ngapi tunashindwa kutoa. Kwa nini? Lakini mchungaji mbeba maono akatia nia, akasema sitaki kukuona wewe pepo la maskini, lazima nimjengee Mungu nyumba. Hakika Mungu akasema, hapa hapa nilikuwa nataka hivyo, nilikuwa nataka hivyo, nilikuwa nataka hivyo. Bwana asifiwe. Na leo tuko mahali pazuri. Haleluya. Hapo ukitembea pale, karibu ndugu kanisani kwetu, kanisa letu la vyoo, weka marumaru nzuri. Haleluya. Pale unakuta kwa kweli unafanya nini? Unafarijika. Bwana asifiwe. Akija kuona kwa inaimba vizuri, karibu hapa na nampendeza Mungu, nitahamia hapa. Haleluya. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie. Haleluya. Unajua kanisa likiwa vizuri lenyewe linahubiri Injili nzuri. Mtu anapokuja akiona mambo yako vizuri asema mimi hapa hapa. Haleluya. Lakini akija kama tuko mabanda kule, tunaingia hivi, mimi ngoja niende kule hadi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini anapokuja nakuta marumaru inamkaribisha karibu. Karibu, akiangalia madhabahu karibu, akiangalia mtumishi wa Mungu amekaa karibu mpaka mafuta Mungu, akiangalia hapo karibu, karibu anamkaribisha, anakuja na mwenye Bwana asifiwe. Anasema mimi nahamia hapa, tutakuwa pamoja na nyie. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu ya heshima ambayo umemwamini Mungu, umeweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Maana heshima ya Mungu iko mahali hapa. Heshima ya Mungu iko mahali hapa. Haleluya. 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 Ila hawakosekani. Hawakosekani watu kusema kwamba hao walaghai. Tumemsoma Diotrefes huko. Si tumemsoma? Yeye ndiye alikuwa kiongozi mkubwa mahali pale, tofauti na Gayo. Lakini akasimama kumpinga nani? Yohana. Anaenda Yohana anaagiza watumishi, nendeni kule Asia mkahubiri habari njema ili lile kanisa likaongezeke. Na nini Diotrefes anasemaje? Hapana, yule Yohana, yule Yohana mpuzi, hana lolote, amesahau. Akasahau. Haleluya. Roho ya kiburi ikainuka, akasahau kunyenyekea, akasahau kunyenyekea, akaanza kuponda. Kwa nini? Hayo huyu Yohana huyu? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani kila kitu anatuagiza. Ina maana sisi ndio kila siku michango, kila siku yao, mbona kula hawachangi? Wewe unakuja kutuambia kanisa tuwachangie watumishi wa Mungu, kwani kula hamna watu? Kitu ambacho hakiwezekani. Utawala gani huu sasa? Utawala wa dikteta, haiwezekani. Bwana asifiwe. Hao wapo, epukana nao. Bwana asifiwe. Kuna baadhi wengine hata kipindi tuna ujenzi, ijapokuwa si wajui, ila ndani ya mioyo yao ilikuwa inazungumza hivi, ile kanisa kwa michango, mimi naenda kusali, hii siwezi bwana. Maana shilingi ngapi? 50,000. Moja. Siwezi. Hapana, michango imezidi. Mimi ngoja kwanza nikakae huko. Haleluya. Kumbe anakimbia baraka za Mungu. Usikimbie baraka za Mungu, mwana wa Mungu. Pale Mungu akisema changa, toa, nenda kumtolee Mungu. Maana utakaposhindwa kutoa, unapishana na baraka za Mungu. Usikate tamaa. Akisema fanya hiki, nenda ukafanye, kimbia, kimbia spidi 100, hata kama ni 120 ongeza. Toa pale ndipo unaenda kukutana na baraka za Mungu. Maana yule ondoka anapishana na baraka za Mungu. Kesho na kesho kutakuja ya kanisa kipindi naenda pale ilikuwa na nani mabanda hapo, hata floor alikuwa hali viti vilikuwa vinakuwa kwenye mchango kaa vinavunjika.
Haleluya. Leo anakuja na marumaru, anakuja na marumaru, anaanza kung'ang'aa macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiungane na hao. Ndio maana Yohana akamwonya Gayo, akamwambia wapo ambao wanaopinga, usikubaliane nao, usikubaliane nao, hao ni wazushi tu, usikubaliane nao. Na mimi nasema leo, usikubaliane nao. Enda kwa mwaminifu, enda kwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Enda kwa mwaminifu, hata kama umechelewa, enda kwa mwaminifu. Ipo siku Mungu atafungua baraka, ipo siku utainuliwa juu. Maana msema mtumishi wa Mungu asema niko kwenye foleni. Inawezekana foleni yako haijafika, ndio maana unaona unachelewa. Kama unaona unachelewa, endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu, endelea kuwa na roho ya ukarimu, endelea kuwa mwaminifu, maana ipo siku Mungu atakutoa ulipo, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakuinua. Lakini ukiungana na wale ambao wanaokuja nasema kwamba michango imezidi inaondoka, unapishana, unapishana na baraka za Mungu, unapishana na baraka za Mungu. Ninaomba usipishane na baraka za Mungu, naomba usipishane na baraka za Mungu. Endelea kumtolea Mungu, endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa na roho ya ukarimu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kusimama kwa zamu yako, endelea mwana wa Mungu, endelea. Mungu atakuheshimisha, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakuinua. Ni wangapi ambao wamemtumikia Mungu na Mungu akawabariki? Ni wewe mmoja wapo utakuwemo miongoni mwa wale ambao Mungu amewabariki. Haleluya, haleluya. Unajua watu wanakatia watu tamaa sana, usikubaliane nao. Bwana asifiwe. Usikubaliane nao watu. Hao watu wanakatisha tamaa sana. Sasa ndio Yohana akaandika Gayo, mwanangu, uepukane na Diotrefe, kwamba huyo ni kiongozi mwasi. Ni mbaya. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Mchungaji anakaa anafikiria, ninataka watenda kazi, anaomba usiku kucha apate vijana kuchapa kazi. Watu Mungu anawainua. Anapowainua unashangaa kijana anajua kusimama kuhubiri, anasema sasa mchungaji hafai, mimi ndio nahubiri sana, ninakupa pole, ninakupa pole, umeenda kupotea, umeenda kupotea. Usijinue, usijinue. Ukijinua unaenda kupotea. Bwana asifiwe. Hujui mtumishi wa Mungu amechukua gharama kiasi gani kukuombea mpaka umefanikiwa. Maana hata wako wengine wamefanikiwa, lakini wamekuwa na kiburi. Bwana asifiwe. Usiwe na roho hiyo, usiwe na hiyo roho. Maana watumishi wa Mungu kama nani, yule Diotrefe ni kiongozi. Maana alipokuwa injili imehubiriwa, alichagua kuwa miongoni kwamba ni kiongozi. Yohana akamweka kuwa pale kiongozi, lakini akageuka kuwa mwiba Yohana, akawa mwiba kwa Yohana. Kila Yohana anapoongea jambo, anaona kwamba Yohana ni kama yani amepotea, hana lolote wala chochote, maana yeye ndiye yupo. Yohana anakaa anajifikiria, hivi nilikosea kumchagua kiongozi? Hivi tulikosea? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa kweli kwa naomba usiku kucha, maana hili kanisa lipate kiongozi. Tumemchagua kwa kiongozi, leo amekuwa mwiba. Kwa nini amekuwa mwiba? Usiwe mwiba kwa watumishi wa Mungu. Mungu akikuinua usiwe mwiba, usiwe mwiba. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Usiwe mwiba, maana hujui kwamba alikuwa halali usiku kucha na anakulia wewe ili huduma yako inuliwe juu, lakini leo umeinuliwa, unakuwa mwiba kwake. Unaona kama hajui chochote kile, maana wewe ndio uko juu. Hiyo ni roho ya uasi, hiyo ni roho ya uasi. Utapishana na baraka za Mungu, unaenda kufa, unaenda kufa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana anamwambia Gayo, akamwambia mtumishi wa Mungu, ninajua umefanya vizuri, Lakini kuna mtu usiuige ubaya wake, maana huyu ni mwasi. Kuna watu wanaiga ubaya wa watu wengine. Maana ukiangalia mtu anapokuwa anatoka, anataka atoke na watu, anasema kanisa lina mchango mingi, wengine wanakubali na kweli na michango mingi, tuondoke. Kumbe sio hiyo, wote anaenda kupotea, wote anaenda kupotea. Usio miongoni ambao wanaoshawishika ili watolewe nje, usio miongoni hayo. Ukimwona mtu anakushawishi, mwambie hapa hapa ndio kuna baraka, hapa hapa ndipo unapoinuliwa, hapa hapa ndipo Mungu anaponiona, hapa hapa ndipo Mungu anaponitendea muujiza. Muujiza wangu uko katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Godiliva. Siwezi kwenda madhabahu nyingine. Angalia watu ambao wametoka mahali hapa, wamepata wamenunua mahali hapa, wakakimbia kwenda madhabahu zingine, leo wanateseka, wanahangaika kwa sababu wamesahau madhabahu ya hali ya mahali hapa. Usidharau madhabahu ambayo inakuja kubariki, kuinua. Usidharau. Bwana asifiwe. Usidharau madhabahu, maana madhabahu mahali hapa hujui mchungaji alikuwa anaomba kwa uchungu gani, hujui. Lakini leo unakimbia unasema kwamba madhabahu hapa haiwezekani, unakwenda sehemu nyingine unakimbia kwa sababu ya kiburi. Mungu atakushusha, atakushusha. Utashangaa baraka ulizo nazo Mungu anakunyang'anya mtu mwingine kwa sababu ya kiburi chako. Usiungane na hao ambao kila wanaokimbia kushawishi wengine kuwatoa kanisani. Kama wewe Mungu ametangaza, itoe kwa moyo mmoja, kwa ukarimu. Mungu aende kukuinua. Mwambie mtumishi wa Mungu, mimi baraka ziko mahali pale katika kanisa ya Shaddai, katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Godiliva, mimi pale ndipo napopokea baraka. Usikubali kushawishiwa, usikubali kushawishiwa, maana utakaposhawishiwa umeenda kupotea. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mtumishi wa Mungu, kama unataka kufa wewe nenda ukafe, mimi siko pamoja na wewe. Kufa wewe mwenyewe, mimi niko mahali pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Ibrahimu aliposikia sauti ya Mungu, toka katika jamaa yako, njoo kukubariki, nitakubariki. Ibrahimu hakukata tamaa, aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu, aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu mpaka anamwambia Mungu, umeshindwa kunipa mtoto, je, huyu ndiye atakayelisi watoto nani baraka zangu? Akasema hapana, Ibrahimu, lazima mtoto ambaye ametoka kwenye kiuno chako ndiye atakayelisi baraka zako. Ibrahimu akaendelea kuwa mwaminifu, ijapokuwa baraka ilichelewa, lakini tunaona aliendelea kuwa mwaminifu mpaka Mungu akambariki, Mungu akamheshimisha. Leo anaitwa baba wa imani, anaitwa baba wa imani. Tunaona wageni waliokuwa wanakuja, Mungu anamtembelea, anasema jamani, karibuni, hata mkanawe maji. Wale wageni wanasema kwamba hapana, sisi kuingia tuingie, sisi tunakaa hapa hapa, tunapita, tuna safari. Jamani, kaeni, nina nipe ruhusa hata nitengeneze chakula kidogo tu muweze kula. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Roho ya ukarimu inatoa kile kilicho ndani kwa mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapowagusa watumishi wa Mungu, Mungu naye hanyamazi kimya, anatoa kile kilicho ndani, anasema hakika huyu amenigusa, huyu amenigusa. Ndipo tunapomwona wa Mungu anasema kwamba je, mimi nikaenda kuangamiza Sodoma nisimjulishe mtumishi wangu wa Ibrahimu? Hapana, si vyema, lazima nimwambie, ni kwa sababu ya roho ya ukarimu ndio ilifunua zile. Lakini angesema kwamba haya jamani, nendeni, hayo yote asingeyapata kwa sababu roho ya ukarimu haikuwa ndani yake. Maana roho ya ukarimu inasababisha moyo wa mtu unafunguka. Bwana atusaidie sana. Endelea kuwa na roho ya ukarimu, kuwa na roho ya ukarimu ili Mungu aweze kufanya kitu kwako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mimi siachi kumtaja Mama Eliza, nakumbuka kipindi Kennedy anazaliwa, lakini hicho nafikiri Eliza alikuwa bado ni mdogo. Kennedy amezaliwa tena miezi 6 na kimbilia 7. Mtu ukimwambia kwamba amezaliwa akiwa miezi 6, wengi wanashangaa, lakini leo ukimwona ni bouncer. Bwana asifiwe. Leo ni bouncer. Sasa kipindi Mama Eliza ana mimba ya Kennedy, mtumishi wa Mungu akaja akasemilisha mahali pale. Tuko kwa mchungaji George. Amen. Sasa mchungaji George akatangaza, jamani, sasa tunataka nani kusindikiza injili, kila mmoja ajitolee hapa. Ilikuwa asubuhi, ametangaza mchana kwa sababu tunarudi jioni. Mama Eliza akasimama akasema, mimi nitaleta bakuli za udongo, nitaleta bakuli za udongo. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja akasema hicho. Mimi nakumbuka nitazungumza. Mimi kipindi hicho ni mzee wa kanisa. Akaandika pale, haya, akaenda. Tukaenda nyumbani, tukafika mahali pale, akapika, tukala, nikamwambia sasa mama, umeahidi kwamba unapeleka sahani za udongo. Hizo sahani tu mbili. Hapana, naona kwamba hazitoshi. Hebu tuongezee na chupa ya chai. Akasema mtaipata wapi? Nikamwambia endelea kupika hapa. Mimi nanunua baisikeli sasa hivi ya miguu faster. Ninakwenda pale Mwanza mjini, nachukua chupa ya chai na kugeuka mara moja. Nikachukua hela nikakimbia mpaka Mwanza mjini. Nikachukua chupa ya chai nikarudi. Nikafika, mama hii hapa. Haya, chukua vikombe vya chai unganisha. Haya, peleka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho ya ukarimu. Nakwambia roho ya ukarimu. Alipokaribia kujifungua, amejifungua siku hazijafika. Na alipo nini, anasema sasa nasikia uchungu. Namwambia sasa mama atafanyaje? Tumbo bado. Akasema wewe nenda kazini, takalo nani tokea basi. Nikamwambia basi hela hiyo. Mimi ngoja kwanza nikazunguke. Nikaenda. Kufika pale kumbe tumbo likachanganya. Likachanganya. Akasema sasa mwambia ngoja nisogee niende pale barabarani, nikipata gari nisindikize Bugando. Nafikiri Bugando pale tulipokuwa ni kama kutoka hapa na Maguruwe, sio mbali sana hospitali ya Bugando pale. Alipotoka mahali pale uzuri, Mungu akawa ametengeneza usafiri. Aisi nani taksi ikawa imemleta abiria huku. Anafika barabarani taksi sasa inageuka, akapiga mkono, ninaomba uniwaishe hospitalini. Akasema panda twende. Akawa na dada yake wakapanda. Yaani wamekaribia hospitalini kama kutoka hapa na hapo ng'ambo ya hapa. Akasema siwezi kufika. Sasa tafanyaje? Mimi nataka kujifungua. Jamani hapo asifiki. Maeneo ya ushuleni pale. Wanafunzi ilikuwa ni saa 4. Watoto wakaja wakamzingira, akajifungulia pale. Yule nani dereva taksi alikuwa ni mwaminifu, akaanza kusafisha, wakampeleka hospitalini. Alipofika hali ilizidi kuwa mbaya. Bwana asifiwe. Kumbe shetani alikuwa ameandaa roho ya mauti, angamize mama, angamize mtoto. Lakini Mungu akasema hapana, ninakumbuka sadaka yake ambayo mtumishi wa Mungu alikuja akaitoa. Sasa ninakumbuka sadaka yake, sadaka ikanene, na ile sadaka ndio iliyomtoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile sadaka aliyoitoa ndio ilisababisha uhai wa mama Eliza ukarudi, uhai wa Kennedy ukarudi. Na ndio maana leo unamwona Kennedy anatembea hivi, utafikiri amezaliwa miezi 9, kumbe ni miezi 6. Unamwambia nini? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya sadaka ya ukarimu. Haleluya, haleluya. Roho ya ukarimu inasababisha mtu kutokujizuia. Ndicho kilichosababisha Yohana akashindwa kujizuia, akasema Gayo, ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa, kwa sababu akashindwa kujizuia. Kwa nini? Anapokwenda watumishi wanapokwenda mahali pale, anawahifadhi, anawapa chakula, anawapa mavazi. Kwa nini ajizuie? Kwa nini asifunguke? Lazima afunguke kama Mungu alivyokufungukia leo. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya kiburi mbaya sana. Haleluya. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana anamwona sana Gayo. Anamwambia Gayo, huyo kiongozi wenu huyo, epukana naye, Alishindwa kuelewa kwamba Yohana kipindi wanamchagua ametumia gharama kiasi gani ili kumchagua kiongozi mahali pale, ili asimamie vizuri neno la Mungu, lakini matokeo amekuwa mwiba, amekuwa mwiba. Haleluya, amekuwa mwiba. Usikubaliane na watu wa jinsi kama hiyo, usikubaliane nao, wakataa watu kama hao, maana hao wana maangamivu na kuangamiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Hiyo ndio somo langu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusome kidogo tuone watu ambao walikuwa na kiburi. Mstari wa kwanza hadi wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 26, 25.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda. Baada ya kulala mfalme pamoja na babaze, Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Alikuwa anafahamu katika maono ya Mungu. Aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu.
Ruka, tumekwambia uruke, usome na mstari wa 10. Fike 5, ruke na 10, usome 10. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Uzia, ambapo yeye alianza kutawala akiwa mdogo. Biblia inasema kwamba akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu. Alipojitia nia kumtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha, Mungu akamwinua, Mungu akambariki, akamjengea Mungu, akamfanikisha. Bwana asifiwe. Tunamuona baada ya kubarikiwa, akaja moyo wake ukakengeuka, akafanya ambayo sio, akafanya maovu mbele za Mungu, akafanya sio halali mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Akaingilia huduma ambayo sio ya kwake, huduma ambayo sio ya kwake. Haleluya. Ndio maana nimesema vijana, Bwana asifiwe. Ukimuona Mungu amekuinua, usiingilie huduma ambayo sio ya kwako. Sasa huyu Uzia akaingilia huduma ambayo sio ya kwake. Watumishi wakamwambia sio halali kuingilia huduma hii. Kwa nini unaingilia huduma hii? Sio ya kwako. Haleluya. Ukashangaa amepigwa ukoma, amebadilika, kwa watu kamtoa nje. Usiwe na kiburi, kuwa na mipaka. Bwana asifiwe. Roho ya kiburi huwa haina mipaka. Roho ya kiburi haina mipaka. Roho ya kiburi haina mipaka. Huwa anataka afanye chochote kinachokitaka. Bwana asifiwe. Chochote kile anachokitaka anataka akifanye yeye. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Gayo anamwambia Yohana anamwambia Gayo, mwanangu, endelea kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, naomba uendelee kuwa mwaminifu wa Mungu. Roho ya kiburi sio nzuri. Usije ukapishana na baraka za Mungu. Nyenyekea kwenye mkono wa Mungu, Mungu atakuinua. Nimekuambia kwamba ukiona unachelewa, endelea kumkumbusha Mungu. Ibrahimu alikuwa anamkumbusha Mungu, alikuwa halali. Tunajua Ibrahimu alikuwa na wazo, je, nitapata mtoto? Akiangalia umri umeenda, akiangalia mke wake siku zimekoma, tayari amekuwa anaitwa bibi. Sasa kweli nitapata mtoto? Mungu anamwambia hapana, lazima mtoto atatoka kwenye kiuno chako, lazima hiyo. Sasa Mungu lini? Na siku zinaenda. Mungu akamwambia Ibrahimu, fanya hivi. Ibrahimu anakimbia anaenda. Na pale anasema fanya hivi, Ibrahimu anafanya. Uaminifu. Hujui kabla Mungu anakupimia. Je, una uaminifu kiasi gani? Je, utamkimbia au utaenda kuvumilia kama alivyofanya nani kipimo cha hapa? Wengine wakaona hapa haiwezekani. Kama ni kuhamia akahamia sehemu nyingine, wakaona sasa ile kanisa limezidi michango, siwezi kwenda. Kumbe Mungu anapima, anaruhusu kupima, kupima imani ya mtu. Je, inakuwaje huyu ananipenda? Mungu akamwambia Ibrahimu, hakika nimejua unanipenda, hakika nimejua unamcha Mungu, kwa maana hiyo kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ukarimu, tunda la Roho ndio linabeba imani yako, linabeba. Wewe ukasema kwamba mimi namcha Mungu, lakini wewe sio mwaminifu wala sio mkarimu. Hicho ni kipimo tosha cha kupima imani yako. Kama hauna sifa hizo, hata imani yako haina sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki, Mungu awainue. Tusimame. Imbisha kwa kuabudu. Inua mikono yako kwa ajili ya kusalenda. Mungu amezungumza nasi. Sasa nataka wewe umwambie nini? Kama ulikuwa hauna roho ya ukarimu, ni muda mzuri wa kumwambia. Kama ulikuwa hauna roho ya uaminifu, ndio muda wa kumwambia. Kama una vyote, ni muda wa kumwambia sasa akuinue. Sasa ni zamu yako. Zamu ya Mungu sasa ametulia. Anataka asikilize watoto wanazungumza nini, wanazungumza nini, ndio ujumbe. Na kila mmoja anajitambua.
Jeshi.